TUNATAKA mechi moja ya kuwaaga wenzetu ambao wanataka kuikimbia nchi. Ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambapo baada ya Yanga kupata ushindi wa goli 2 dhidi ya JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Premier League, mwenyekiti wa wasemaji Afrika Ali Kamwe aliweza kushusha tambo huku akirusha vijembe kwa watani wao wa jadi, ambapo aliweza kutamka maneno ambayo yaliashiria ni vijembe kwa watani wao, huku akidai kwamba amesikia kwamba wanataka kujiondoa kwenye hii nchi, na yeye anasema kwamba hawana shida nao kwa kuwa kama wanataka kujiondoa basi wao wameweza kuishi vizuri sana na hao watani zao za jadi na wala hawajai kufanyiana vibaya, na kama kuna lolote basi wao hawana shida, ila wanachokiomba wanaomba mechi moja tu ambayo ili waweze kuwaaga hao klabu ya Simba ili waweze kuhamia kwenye hiyo timu au kwenye hiyo nchi ambayo wanataka kuihamia ili waweze kuaga vizuri kwa kuwa hawakuishi kwa ubaya. Hii imekuja na katika hiyo mechi ambayo wataifanya kuaga, basi wanaomba ifanyikie kwenye uwanja wa Bunju, lakini hata refari awe ni miongoni mwa wale ambao ni maofisa wa klabu hiyo ya Simba. Ali Kamwe aliweza kuyajibu maneno hayo baada ya wazee wa Simba kuweza kutamka maneno mengi na kuwataka viongozi wa Simba waweze kulikemea swala la waamuzi kuweza kuionea klabu ya Simba, lakini pia wakiahidi kwamba wanataka kujitoa kwenye ligi, aidha wahamie ligi ya Zanzibar au wahamie ligi ya nchi nyingine, ila wao wazee wa Simba waliweza kupendekeza kwamba Simba waweze kujitoa kwenye ligi ya NBC Premier League, lakini waweze kuhamia kwenye ligi ya Zanzibar ambayo ipo hapa hapa nchini. Kwa mujibu wa Ali Kamwe anasema kwamba kama watahamia kwenye hizo nchi ambazo watataka wao, basi wao wanaomba mechi ya kuweza kuagana ambayo wanaomba ifanyike kwenye viwanja vya Bunju ambavyo viwanja vinamilikiwa na klabu ya Simba, lakini pia hata refari wao awe ni yule ofisa au mwenyekiti wa klabu ya Simba ili ndio achezeshe mechi hiyo ya kuagana ili wawaage salama. Ndio kufuatilia wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.